30 will be done within 20 minutes.
Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amesema ataunga mkono pendekezo la kuondoa muhula wa kuhudumu wa rais iwapo litawasilishwa katika bunge la Seneti. Cherargei ni mwandani wa Rais William Ruto. Kupitia mtandao wake wa Twitter leo Jumatano, Cherargei aliongeza kuwa mbunge wa Fafi Salah Yakub aliyetoa pendekezo hilo ana haki ya kushinikiza marekebisho hayo. Pendekezo la mbunge huyo wa chama cha UDA limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na pia katika ulingo wa kisiasa. Wa hivi karibuni kulipinga ni viongozi wa kidini kutoka Nyeri la Nyandarua ambao wameelezea kutoridhishwa kwao na wabunge kuhusu kufanya marekebisho ya muhula wa kuhudumu wa rais. Na katika taarifa ya pamoja iliyosomwa na naibu mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa NSCCK Joseph Njakei, viongozi hao wa kidini walisema pendekezo hilo limejiri wakati usiofaa huku taifa hili likabiliana na masuala yanayohitaji kushughulikiwa kwa dharura. Hayo yanajiri huku baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wakipinga vikali pendekezo hilo linalolenga kubadilisha katiba. Na wakizungumza katika mazishi ya Josephat Njomo ambaye ni babake aliyekuwa mbunge wa Kiambu Jude Njomo, viongozi hao wakiongozwa na mbunge mteule Sabina Chege walisema wale wanaopendekeza marekebisho hayo ni wabinafsi na kwamba hawatafaulu. Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliapa kuwa mstari wa mbele kupinga pendekezo hilo bungeni ikiwa hoja ya hiyo itawasilishwa. Chama cha UDA kimejitenga na matamshi ya mbunge wa Fafi Salah Yakub aliyedai kwamba kuna mpango wa kubadilisha katiba kuondoa muhula wa kuhudumu wa rais. Na kulingana na katiba ya mwaka wa 2010, rais anapaswa kuhudumu kwa mihula miwili, kila muhula ukiwa wa miaka 5 kuanzia tarehe ya kuapishwa kwake.
Sikiliza Light and Life Radio 107.3 FM Kericho.
Na wakazi wa Lamu wametakiwa kutowatenga wafungwa wanapoachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo. Aidha, wameraiwa kutembelea mara kwa mara ili kuwapa ushauri nasaha na kuwasaidia kwa bidhaa kama vile sodo na sabuni.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba mfungwa ni mtu ambaye ametengwa tu na jamii kwa muda kwa sababu ya pengine alipitana na sheria kwa njia moja au nyingine, lakini sio mtu ambaye ametengwa kibinadamu, ni binadamu wa kawaida.
Kompyuta hii itakuwa ni chanzo na mwanzo wa kuleta mafanikio kwao, na ili wale wengine ambao wana maoni na fikra kama zetu tuweze kuboresha zaidi, ili pale wanapotoka hapa watoke wakiwa na ujuzi ile ambayo itaweza kuwafaa.
Ningetoa kutoa wito kwa wale wafadhili wengine.
Na kwingineko, makumi ya wakazi wa kijiji cha Isinet, kaunti ndogo ya Kajiado Kusini, wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti kufufua shughuli katika kituo cha afya ambacho kilikuwa kimelala. Wagonjwa wengi wamelazimika kutafuta matibabu kutoka kwa vituo mbali vya afya.
Na leo kaunti wametutembelea, tumefurahi sana kwa sababu tumepata madawa, tumeshukuru na bado tunasema waendelee kutusupport, kutuongezea na wawe karibu na sisi kila wakati.
Tumekuwa tukiombaomba tu ama madaktari wetu wakiomba kila hospitali, lakini tukasurvive hivyo mpaka hata wagonjwa wanapata matatizo, wakija hapa wanagombana na sisi kwa sababu ya kukosa dawa. Lakini tunafurahi siku ya leo waziri ameweza kuingia, ametumwa na pia tunampongezi gavana wetu Ole Lenku, na hata pia waziri ameweza kufika wakiwa na MCA wameandamana kuingia.
Washukiwa 18 wako kizuizini katika kaunti ya Narok kuhusiana na biashara ya pombe haramu. Mashirika ya usalama yanasema operesheni hiyo itaendelea katika kaunti ndogo zote nane kwa muda wa miezi 3 ijayo. Washukiwa hao wanasemekana kuhudumu bila vibali na makamishna wa kaunti sasa wanawataka wafanyabiashara kuzingatia sheria ili kusalia na biashara hiyo.
Jana they managed to arrest 18 people ambao walipatikana wakihawk pombe na pia wengine walikuwa wanauza kwa sehemu ambazo hazijakuwa licensed. Hii operation itaendelea in Narok town for the next 3 months. We will extend the same to the whole county in all the eight sub counties, kwa sababu tumerealize kwamba unywaji wa pombe haramu umekuwa mingi. Tutaendelea na hiyo operation tuhakikishe kwamba only licensed premises.